Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hili swala mwanangu limeweza kuisha, limeenda vizuri. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ehe, mamangu, niambie ilikuwaje? Kiukweli binti yangu, ilikuwa surprise kubwa sana kwetu. Watu walikuwa wengi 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 sana. Majirani, kamati ya wafanyakazi, yani magari mwanangu yalikuwa yamejaa nje. Kidogo tu chakula kipelele, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo wamegawana kidogo kidogo kikawa kimetosha. Kiukweli natamani hata mme wangu babako angekuwepo angeshuhudia hili lililotokea leo. Umeleta heshima kubwa sana mwanangu. Kiukweli naombea ndoa yenu iweze kufika, muweze kufunga ndoa mwanangu. Nimefurahi sana leo, nimefurahi sana. Insha Allah mamangu. Ehe, binti yangu, niambie ilikuwaje huko ulikokuwa umeenda? Mama na wewe ushaanza kunichokonoa tayari. Yaani huwezi ukakaa dakika 2 dakika 3 hujanichokonoa. Mimi sikwambii bana. Nitakwambia siku nyingine. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ili swala limeweza kuisha mamangu. Nitakwambia siku nyingine, usijali. Basi sawa binti yangu, japo umegoma kuniambia. Basi naomba uende jikoni ukaweke mambo sawa. Maana leo vitu vilivyotumika ni vingi sana binti yangu. Naomba ukaoshe vyombo, usafishe. Mimi nimechoka sana, acha nikapumzike. Sawa mama yangu, wewe nenda kapumzike. Hata hivyo leo mimi na mudi sana ya kufanya kazi.
Yaani siamini, siamini ndoa ya Sofia naiona ile ile. Kweli kweli Kazola nimemkosa. Lakini hamna namna, inabidi sasa, ila nilikuwa namkataa, nimkubalie tu nisije nikakosa yote. Najuta hata kwa nini niliamua tu kumpenda Kazola na kujizalilisha kiasi kile. Ningejua tu kile kipindi ningekubali, nikamuunganisha yeye na Sofia, huenda angenipa hela kubwa sana, tungeweza kubadilisha maisha hapa nyumbani. Ona sasa, mtaka yote kwa pupa ukosa yote. Pesa nimekosa, Kazola nimemkosa. Sinabidi sasa hivi nianze tu kumtafuta yule. Yaani inabidi sasa mimi ndo nianze kumtafuta. Najua sasa hivi ashakata tamaa.
Ah, jamani jamani, kwa nini Mwenyezi Mungu ameamua kunifurahisha kiasi hiki? Kwa nini mambo yangu yameenda vizuri hivi? Kikweli sina cha kushukuru wala sina cha kulipa. Nafsi yangu, moyo wangu, viungo vyangu, mashuhuda wa furaha ya haya yanayoendelea. Maana pia hapa naona nimepokea ujumbe kutoka kwa baba yangu. Baba yangu anasema watu hawa ni wakarimu sana, wamewapokea vizuri sana na wamewaambia hakuna pingamizi juu ya posa, kwani posa huwa hairejeshwi, ila kinachorejeshwa ni kauli ya muhusika, na muhusika namuona yuko vizuri sana. Sofi wangu, Sofi wangu, sijui nikupe nini tu Sofi wangu, au nikupeleke mji gani Sofi wangu? Alafu kuna kitu mimi nashindwa kukielewa. Kwa nini Sofi alitaka iwe ndoa ya mkeka? Au kuna jambo gani ambalo halipendi kwenye ufahari? Au sio mtu wa kupenda ufahari? Ah, sijajua kwa nini. Pengine labda nije nijaribu nimpigie simu, lakini si alisema yeye ndo ataniambia kwenye simu, au nikimpigia sasa atasema mimi na kiherehere. Niwe mpole, nisije nikaanza kuonekana mkorofi. Mtu kashakwambia hatakupigia simu, afu mpigie simu, si ndio unaanza kuonyesha ukorofi mapema, mtu hata hujamweka ndani. Hapana, sitaki kuharibu kabisa. Namheshimu sana Sofia, niko tayari kufanya lolote analoniamuru nilifanye. Hapana, sipigi simu.
Jamani, leo nishamwandalia juisi yake, nishamwandalia maji ya kuoga, yaani leo mume wangu akija yeye mwenyewe atashangaa. Nimeandaa mapema na anavyonipenda mwenyewe, basi leo atazidi kunipenda zaidi, na mimi inabidi nifanye hivyo hivyo. Haitaki kabisa nimkwaze, maana mambo yangu bado hayajaenda vizuri. Kwanza kuna pesa inabidi anipe, kuna vitu nataka nikaweke mambo sawa, maana sasa hivi nahisi akaunti yangu sasa hivi inalegalega. Kwa hiyo haitaki kabisa nimkwaze sasa hivi, inabidi nijinyenyekeze.
Oh, kaka, mchezo uko hivi. Kuna jamaa wa karibu sana na wewe. Huyu bwana ni mtu ambaye wewe unamwamini sana, lakini mimi siwezi kuficha, siwezi kupepesa. Lazima ukweli ni useme, lazima ukweli ni useme. Jambo ambalo unatendewa wewe ni kama nimetendewa mimi. Nalipa fadhila hizi kwa sababu kuna mtu mimi ambaye alinisaidia akanifichulia ubaya ambao ungenifanya ningekuwa nishahama hapa mjini na kurudi kijijini kwetu. Sasa mtu huyu ni mtu wa karibu sana na wewe, na wewe unamwamini sana, lakini sio mtu mwema kabisa. Jaribu mchunguze kiundani kabisa, ikiwezekana anza kufuatilia nyendo zake leo, baina yake yeye na mke wako wewe. Bro, naonea huruma sana hili.
Ah, brother, mtu gani huyo? Brother, hebu niambie basi. Acha kuchengesha bro. Niambie, mbona naona kama unausisimua moyo wangu. Brother, hebu niambie bana. Kuwa huru, niambie. Niambie, siwezi kureact chochote kile. Just tell me. Naomba niambie. Yahaya. Yahaya. Mbona sina mtu wa karibu anaitwa Yahaya kwangu. Yahaya ndo nani? Yahaya ndo nani? Brother, hebu niambie. Mimi simfahamu mtu anaitwa Yahaya. I don't know someone who called Yahaya. Simfahamu I say.
Ya, anaitwa Yahaya aka Katunzi. Katunzi.
What? Katunzi? Ah, sasa Katunzi anafanyaje? Mbona sielewi? Bro. Katunzi? Ah.
Oh, ni huyo. Ujue brother, ngoja nikwambie ukweli. Sisi wanaume tuna kasumba moja. Nikikwambia jambo, kwanza nikusihi usipaniki. Usipaniki ukaanza kwenda kulichukulia hatua leo leo hii hii. Unachotakiwa kukifanya ni wewe kuwa mpole kwanza, ili uyachunguze haya mambo upate ukweli na wewe. Tunafanyaga hivi, mtu akishakwambia issue moja, utakachokifanya sasa inabidi ukubali kuendelea kuwa kondoo kwanza. Unakuwa kondoo kwa muda ili ujifunze mengi zaidi, ili ujifunze michezo unayochezewa. Kwa hiyo huyu bwana Katunzi anakuchezea michezo, kwanza anakuzunguka, anatembea na mkeo, lakini pia ndo mtu anakuharibia shughuli zako. Ila hiki kitu inabidi calm down, ukifanyie kazi kwa uchunguzi, usikurupuke. Ukikurupuka utaharibu mambo na watakuficha, hautajua kinachoendelea. Kwa hiyo fanya kama mwanaume ambaye ana hisia kali, lakini anaweza kudhibiti hasira zake.
Kwa hiyo ili upate manufaa zaidi ya haki nilichokuambia, kwanza usionyeshe dalili yoyote ile upesi. Na ukisema uonyeshe dalili yoyote ile upesi, utakosa vitu vingi sana, vitu vingi sana. Kwa hiyo nikuombe, endelea kuishi vile vile ulivyokuwa unaishi, hata kama itakuchukua wiki nzima, hata kama itakuchukua mwezi mzima, sawa, lakini kwa faida kubwa sana, maana utakuwa unaenda kwa tahadhari nzuri sana. Kwa hiyo mimi nikushauri na nikusihi tu, haya nilokuambia ni mambo mazito sana, na ili wewe ulinde heshima yangu, kwanza inabidi uyachukulie kawaida utakapofika kule nyumbani. Usiyachukulie haraka haraka, lakini ukiyachukulia haraka haraka utahatarisha maisha yangu, na nitaona haina maana kukwambia, maana naweza nikauawa. Watu huwa hawapendi kufichuliwa uovu wao, hupenda kumtokomeza tu mtu siku zote. Brother, mimi nadhani umenielewa. Nahisi moyo wangu umepondwa pondwa vipande vya nyama vidogo vidogo.
Moyo wangu naona hauwezi ukasurvive tena. Sawa, naweza kuyavumilia wiki, mwezi, lakini siwezi kuyasahau. Sikuwahi kutarajia kama kitatokea kitu kama hiki katika maisha yangu. Yule mke wangu nampenda sana, ni wewe rafiki yangu namwamini sana, lakini kuna wakati niliwahi kupata mashaka hivi, nikajaribu kutaka kutokumshirikisha kwenye masuala yangu, lakini sijui ilikuja moyo gani. Na brother, samani, lakini najisikia vibaya sana, na nikuombe labda uniache nikapumzike, lakini naahidi kwamba nitakupa ushirikiano kama ulivyonihusia na kama ulivyonishauri brother. Najisikia mwili wangu ni dhaifu sana na siwezi kuvumilia chochote kile. Pia hapo awali nilitaka kupuuza wito wako kabisa. Nilichokuwa nakiwaza ni kwenda kufanya mambo yangu ofisini tu, lakini umeniambia kitu bora sana kuliko hata ofisini. Siwezi kuyapinga sana yote haya, maana Waswahili wanasema kwamba lisemalo lipo, kama halipo linakuja. Kuna vitu naanza kuvijenga na kupata taswira kwenye ubongo wangu. Kuna baadhi ya matukio kama yanajirudia, japo sina uhakika na siwezi kumhukumu mtu moja kwa moja, lakini brother, niseme tu kwamba nashukuru sana, nashukuru sana, lakini pia moyo wangu naona kama hauwezi ukasurvive kufanya chochote kile kwa sasa. Nakuomba niruhusu sasa niende, lakini naahidi nitakutafuta kesho kutwa. The day after tomorrow I will find you out. Brother, trust me. Naomba niende. Najisikia uchovu sana, najisikia maumivu ya kichwa sana, mwili hauko sawa na ubongo wangu hauko sawa. Naomba niende brother.